Katika baadhi ya ofisi za umma bado kumekuwa na urasimu. Nataka nitumie nafasi ya mkutano huu kutoa maelekezo kama ifuatavyo. Moja, viongozi na watendaji wote wa taasisi za umma kuanzia sasa mshirikiane na maafisa wa habari kwenye maeneo yenu ili kuhakikisha kwamba habari muhimu kwa wananchi hazizuiliwi kwa urasimu kama hazijazuiliwa kisheria. Aidha, habari hizo zitolewe kwa haraka na kwa wakati na kwa njia anuai ya kisasa. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri wa Habari amekumbusha kuhusu uzinduzi wa tovuti ya halmashauri uliofanywa jijini Dodoma tarehe 27 Machi mwaka 2017. Lengo ilikuwa ni kuongezea serikali uwezo wa kuwapatia wananchi habari na taarifa kwa haraka, kwa kuzingatia kwamba tuko katika kipindi muhimu cha mageuzi katika historia ya nchi yetu, ambapo mengi yanafanyika serikalini ya kiuchumi na kijamii, lakini wananchi hayawafikii. Kuhusu hili, naiagiza Wizara ya Habari kufanya tathmini ya mara kwa mara na kuniletea taarifa kuhusu utekelezaji wa majukumu yenu na matakwa haya ya kisheria miongoni mwa wizara, taasisi za umma na serikali za mikoa na halmashauri mbalimbali hapa nchini. Lakini tatu, nimemsikia Mheshimiwa Waziri kuhusu changamoto za vifaa mlivyo navyo na baadhi ya viongozi kutowashirikisha maafisa wao wa habari katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ameeleza namna ambavyo mnatunzwa kwenye taasisi hizo isivyo stahiki, ikiwemo na kupewa vyombo vibovu kusafiria, kutokuwa na zana za kufanyia kazi na hatimaye kushindwa kutekeleza wajibu wenu. Nitoe maelekezo kwa taasisi zote za umma nchini, kwanza kuweka kipaumbele cha vitendea kazi kwa wanahabari wote katika taasisi hizo na kuvinunulia vitengo vyote vinavyohusu utoaji habari vifaa muhimu vya kuhakikisha kwamba maafisa habari wanashiriki ipasavyo katika hatua zote ili waweze kutoa habari ya kuzipatia jamii kwa wakati na kwa haraka. Mbili, kati ya haya ambayo nimeeleza kwenye namba 3, agizo la tatu ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaruhusiwa na kuwa na uhuru wa kutoa habari zozote zinazojiri kwenye taasisi yao, ili kwa lengo hilo hilo la kuhabarisha umma bila ya urasimu kama nimeeleza awali. Nanyi wanahabari mnalo jukumu la kuhakikisha vifaa mnavyopatiwa vinatumika vizuri kwa masuala yanayokusudiwa na mnavitunza. Lakini agizo la nne, viongozi na maafisa habari, imarisheni mahusiano yenu mkiwa ndani ya serikali. Tunahitaji kushirikiana katika kuyatangaza mafanikio lukuki yaliyopo katika taasisi na maeneo yenu. Naagiza kwamba maafisa habari, mawasiliano na uhusiano, hakikisheni mnatekeleza kazi zenu kwa weledi, uaminifu na uadilifu kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyopo ya jumla. Lakini pia muwe wabunifu na muhakikishe popote mlipo mnabuni namna mzuri ya kupata habari na kutoa habari kutumia vifaa mbalimbali, na mnawapatia wananchi haki yao ya kupata taarifa na habari serikalini kama sheria zinavyotaka. Lakini agizo la tano, kupitia kikao hiki bainisheni mfumo mlionao au muundo mlionao, kuonyesha pia na vikwazo vya miundo hiyo, sheria zinazokwaza utendaji wenu, ambazo pia na pia yale yote yanayokwaza tasnia yenu yaliyo kwenye sera. Mkishabainisha haya, mnaweza sasa kuweka utaratibu mzuri na kufanya tathmini ya kina na kuziainisha pia changamoto zote na kuziwasilisha serikalini kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kada hii.